Ya wajasiriamali wamekuwa wanaanzisha biashara bila kutengeneza business plan. Kuanzisha biashara bila kutengeneza business plan ni sawa na dereva anayeendesha gari huku akiwa amefunga macho yake kwa kitambaa. Kama unataka kuanzisha biashara ambayo ni mpya, unataka kupata mkopo, basi ni muhimu utengeneze business plan. Business plan ni mwongozo ambao unakuonyesha mambo ya kutekeleza wakati wa kuanzisha biashara tangu mwanzo hadi mwisho. Kwenye video hii nitakueleza mambo muhimu 8 unapotengeneza business plan ya biashara. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu 8 wakati unatengeneza business plan. Kwa kawaida business plan imegawanyika katika sehemu kuu 8 kama zifuatazo. Namba 1 ni muktasari wa business plan. Hapa unaeleza kwa kifupi biashara yako na kwa nini unadhani itafanikiwa. Pia eleza ushindani kwenye soko na jinsi utakavyoukabili na kufanikiwa. Eleza huduma au bidhaa utakazowauzia wateja. Pia eleza kwa kifupi matarajio yako ya kiasi cha mauzo utakachopata, faida na biashara itapanuka kwa asilimia ngapi katika muda wa miaka 5 ijayo. Pia eleza dira na dhamira ya biashara mpya pamoja na malengo yaliyopangwa ili yaweze kufikiwa. Namba 2 ni muktasari wa biashara. Hapa unaeleza kwa kifupi wamiliki wa biashara na pia eleza kwa kifupi mahali itakapofanyika hiyo biashara. Vile vile eleza jinsi wazo la kubuni biashara mpya lilivyopatikana. Namba 3, bidhaa na huduma kwa wateja. Eleza bidhaa au huduma ambazo zitauzwa kwa wateja na eleza wateja ambao wanalengwa. Vile vile eleza ubora wa bidhaa na huduma ikilinganishwa na za washindani wako na eleza pia bei za bidhaa na huduma. Namba 4, mchanganuo wa soko. Hapa unaeleza hali ya soko la bidhaa au huduma katika eneo linalohusika. Pia eleza ukuaji wa soko na changamoto zake na eleza mgawanyiko wa soko husika na sehemu ya soko ambayo mtaweka msisitizo. Eleza mkakati mlioweka kwa ajili ya sehemu ya soko mliochagua na eleza makisio ya idadi ya wateja na mauzo mnayotarajia ndani ya kipindi cha miaka 5 inayokuja. Vile vile fanya uchambuzi wa biashara katika soko ukiangalia pia hali ya ushindani kwenye soko. Namba 5, utekelezaji wa mkakati wa biashara. Eleza malengo mbalimbali ya kufikiwa wakati wa utekelezaji wa mipango ya masoko. Vile vile eleza mikakati ya kufanya promotion ya bidhaa au huduma na eleza programu mbalimbali za masoko. Eleza mkakati wa kupanga bei ambazo zitakuwa na mvuto kwa wateja. Pia eleza mikakati na programs mbalimbali za kuuza bidhaa au huduma na pia fanya makisio ya mauzo na bidhaa au huduma katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Namba 6, umiliki na mfumo wa uongozi. Eleza muundo wa biashara utakaotumia na vitengo vya utendaji kazi vitakavyoanzishwa. Pia eleza uongozi na mfumo wa uwajibikaji utakaotumika na eleza wasifu au sifa za uzoefu wa viongozi. Vile vile eleza makisio ya mishahara ya wafanyakazi na programu ya kuendeleza wafanyakazi.
Namba 7, mpango wa fedha wa biashara. Eleza uwezekano wa biashara kufanikiwa kutokana na mauzo na faida itakayopatikana. Eleza makisio ya mauzo kwa muda wa miaka 5 ijayo na makisio ya gharama mbalimbali za kuendesha biashara kwa muda wa miaka 5. Pia eleza makisio ya faida itakayopatikana kwenye biashara kwa muda wa miaka 5 na makisio ya mtaji unaohitajika kwa ajili ya kuendesha biashara. Vile vile eleza makisio ya mtiririko wa fedha wa biashara katika kipindi cha miaka 5. Namba 8 ni viambatanisho. Hapa utaonyesha nyaraka mbalimbali zilizotumika wakati wa kutengeneza business plan. Baadhi ya nyaraka ni pamoja na leseni ya usajili wa biashara, leseni ya biashara, picha za baadhi ya bidhaa na huduma ambazo zitatolewa kwa wateja, mikataba mbalimbali ya biashara, taarifa za utafiti na picha mbalimbali kuhusu biashara mpya ambayo inatarajiwa kuanzishwa na kadhalika. Naona tumefika mwisho wa video yetu inayohusu mambo muhimu 8 wakati wa kutengeneza business plan. Na kuomba usubscribe huduma zetu ili usikose video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.